Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na binti ambaye mrembo ambaye ilisemekana kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi bado inasemekana kwamba huenda akawa ni chombo kipya ya bosi. Chombo mpya ya bosi.
Ya Mondi Platnumz.
Chombo mpya ya Diamond Platnumz.
Okay.
Sasa bwana, by the way tumetoka kukuletea kitu ambacho ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu Drea huyu anajiita Drea underscore Abrahams, au sio?
Drea Abrahams.
Ameweza kumposti Diamond Platnumz na akasema kwamba siku zote bwana yupo nyuma yake, na hii hapa hivi ameposti picha ambayo ni cover ya BET, au sio?
Okay. Sawa sawa. Kweli.
So akasema kwamba siku zote bwana atakuwa nyuma yake, manake huyu pia ni moja kati ya watu ambao wana support Diamond aweze kupata ile kura ili aweze kushinda tuzo ya BET.
Okay.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho watu wengi bwana wameweza kukizungumzia.
Sawa.
E bwana, vipi kuhusiana na followers ya huyu binti bwana? Wanapanda?
Of course, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi siku ya kwanza napata taarifa ya kwamba kuna mdada mmoja alikuwa live na Diamond ambaye ni South Africa. Nilipoenda kuangalia alikuwa na followers kama 7,041.
Unaona ndo yale ya Tanasha.
Ya Tanasha Donna Oketch.
Tanasha si unajua tena ni yeye kipindi anaingia kwa Mondi alikuwa na followers chini za watu wanasema 23,000.
Yeah. Nani?
Hivi nani alisema 23,000? Alikuwa na followers 23,000.
Sijui nani alisema hivyo.
Sijui nani huyo, lakini kuna mtu alisema kwamba Tanasha alikuwa na followers 23.
Na nani alisema?
23,000.
Nani tena pia alisema kuhusiana na Zari? Zari alikuwa na followers 60,000.
Mwingine akasema
Nani Maimasa yule ndio alisema kwamba Zari tunamjua alikuwa na followers wachache 16,000, 12,000.
Maimartha 60,000 alikuwa na followers 12,000.
Kwa maana yake kipindi hajaja kwa Mondi.
Okay.
Kwa unaweza kuona kumbe Mondi ana nguvu fulani hivi. Ni hasa.
Sasa Maimartha kweli alipatia au alitufunga kamba?
Unaona, labda kwa sababu ni mkongwe kwenye game, ni kwenye mambo ya utangazaji pia, huenda pia alikuwa anafuatilia mastaa toka zamani. Unajua ukiwa mtangazaji lazima ujue mastaa kwamba huyu ni nani, huyu anafanya biashara gani, huyu ni mwanamuziki.
Hamisa pia
Hamisa pia alikuwa na followers wachache.
alikuwa na followers wachache kipindi kile video vixen wa Diamond kwa Salome.
Yeah.
Hamisa alikuwa na followers wachache sana.
Alikuwa mtu wa kawaida sana. Unaona,
Lakini baada ya kuingia tu kwenye mahusiano na Chibu.
na alafu yani unajua ukiingia kwa Diamond halafu ukaendelea kuongelewa, hakika ndo utaona matunda kwamba kumbe hapa nipo katika njia sahihi. Lakini kwa mfano yule unacheki yule dada yule nani Patricia yule mtoto nani wa P-Funk Majani. Yeye alipost tu na siku moja na Diamond, lakini followers walipanda sana. Right, kama ingeendelea trend ya kuwa unaongelea kwamba ana mahusiano na Diamond, mpaka sasa tungekuwa tunaongelea kwenye milioni na kitu. Lakini baada ya kuwa ikaonekana kwamba alimpost akamuondoa, afu ikawa tu ni siku moja ile. Ilikuwa ni siku moja au masaa tu. Ilikuwa kama vile masaa.
Masaa bwana.
Kwa maana yake aliondolewa, sivyo ana followers kama 100,000, lakini alikuwa na wachache sana. Umeona, unaona ni mtu ambaye Diamond kidogo akikuboost unafika mbali. Sasa huyu hapa mdada naye naona sasa hivi kidogo ametikisa Insta. Anatembea.
Ametikisa Insta bwana. Bwana kutoka sasa kwenye followers 7,000 mpaka sasa hivi tu kwa muda huu mfupi kama wiki moja followers 15,000.
Yep. 15. Na hii ni nahisi ni kwa sababu watu hawaamini amini hivi kweli kuna ukweli ndani yake na huyu kuhusiana na huyu mdada. Kuna wengine wanapotezea.
Unaona kina Diva hapo kule.
Kina Diva Diva ameshamua kazi.
Diamond ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kumfollow pale.
Diamond maana yake inaonekana zamani wanafahamiana, huenda kwa bado hata na followers hata 1000, si watu jui, huenda hata wamejuana lini. Huenda hata kama bado ni mdogo sana Diamond akawa amemfollow. Sasa watu wakawa wakipiga, amemfollow Diamond huyu, wakiangalia sema, nani huyu? Wakajikuta issue anazidi kuwa mkubwa zaidi na zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba Watanzania ni noma ise, followers wa bidada wanapanda kama hawana akili nzuri.
Wanatembea. Wanatembea kama ni hatari sana, wako vizuri.
Watanzania kwa kushadadia mambo.
Kwa hiyo ni watu ambao yani wakiona kwamba kuna issue hapo, kuna chochote tunaweza tukapata pa kuongelea, unajikuta unajaza followers wengi. Nani yule Huda akasema kwamba followers wa Kitanzania si kitu.
Na akasema hivyo.
Yani Huda akasema kipindi kile Tanasha anajisifia kwamba anashukuru Mungu kwamba amefikisha followers milioni 3, akamwambia hivi, hao followers wanao wengi ni Watanzania ambao hawana mchongo wote, wapo kwenye page yako kwa ajili ya kufanya tu gossiping, yaani udaku, kujua umbea umbea tu nini, lakini hakuna hata ukitangaza bidhaa yako hawa Watanzania wako tu ni kuskip.
Hawaangalia kitu. Lakini ukipata followers ambao wa mataifa mengine kulingana na Huda hivyo kwa nadai kidogo, na wanataka kuweka tangazo la biashara fulani wana concentrate. Kwa maana yake hata wanamcha wanabishana aliposema kwamba follow.
Kipindi kila na mchamba Tanasha. Kwani kweli wa Tanzania sisi, mbona sisi tunanunua bwana?
Lakini mimi wa Tanzania mimi naamini kabisa wengi walio wengi wadaku. Wanataka mfano hadi wakina Diva wameshafika kule mdada nafikiri wana mchango gani? Yaani baada ya kusikia kwamba hivi Diamond bana, kuna mdada mmoja ambaye yupo South Africa, anafaa, inaonekana anaweza kuwa ni mtu wake. Twende tutapata content za kuongea kwenye page zetu. Wakabidi wakajirusha kule wengi. Kwa mwisho wa siku unajikuta huyu mdada anapata followers hata milioni, wa Tanzania hata 900,000, alafu wale wengine ndo wa mataifa mengine, alafu akawa akisema sasa nimeshapata followers wengi, naanza kutangaza bidhaa yangu. Upo South, alafu wa Tanzania huko watanunua. Labda, lakini inawezekana. Lakini wa Tanzania mara nyingi sisi ni watu wa gospel.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kesho watafika 300,000, tuko hapa tuendelee kusubiria. Kwa sababu kwamba anakwambia wanakimbia balaa. Huyu hapa anajiita Asili amekuja na kusema kwamba yani Tanzania anaumbea tu, kwamba yani Tanzania anaumbea tu, mimi nawapenda mno. Anasema mimi pia nitafute msanii mmoja huko nipate followers wengi alafu tuachane.
Unatafuta followers wengi alafu umpige chini.
Bwana eti mimi pia nitafute msanii mmoja huko Tanzania manake apate followers wengi wa kutosha alafu waachane.
Tanzania samanaki. Alafu apigane chini.
Ngoja nimwangalie sura yake kama kweli anaweza akadeserve kuwa na msanii.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Anafaa kwa matumizi ya binadamu.
Huyu hapa anajiita Golden Honey amekuja na kusema kwamba hivi alikuwa na followers wangapi vile? Huyu hapa akaja anajiita Michael amekuja na kusema kwamba demu wa JJ sikumbuki, lakini aisee kama alikuwa na followers wangapi? Huyu hapa anajiita Eliudi amekuja na kusema kwamba sie tena mbona tuko chapu mno tukiona ni chombo ya bosi. Huyu hapa anajiita Dewambuzala, anaitwa Dewani Bazila amekuja na kusema kwamba ni nani huyo kwani jamani? Nilipitwa na huu umbea, naomba urudue rudue.
Sisi huyo inasemekana. Lakini kuna mtu nimeona pia ameweza kukanusha kwamba huyo sio mpenzi wake na Diamond, lakini kuna kitu ambacho kiko, anasema yeye alivyodai kwamba kuna siri ambayo imejificha. Ila na yule pia wanafahamiana na Diamond, lakini Diamond alifanya hivyo kuweza kuzima kiki nyingine ambayo ilitaka kuibuka, akabidi aizime kwa kupitia yule mwanamke. Sijui kama kuna hakika ndani yake kwamba ila yani kuna mwanamke alikuwa anataka kuvuja ambaye ni wa Diamond official.
Serikali inataka kuibuka.
Sasa akasema sasa tutaizimaje sasa huyu endapo ikija mjini? Ikabidi aje na hiyo ya kuonekana anaongea na mwanamke, kwa sababu anadai kwamba Diamond anauliza kitu kingine afu yeye anamchuma, anaweka tu alama kabusu, afu akaondoka zake. Kama maana yake akaizima ile kiki nyingine ambayo ilikuwa anataka kuibuka. Ilikuwa anataka kuvuja yani. Nimeona sehemu hivi kuna mtu ameandika hiyo makala, amemposti huyo mdada anaandika hiyo story.
Sema umbea ni mwingi.
Parefu sana yani, changamoto.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.